Nakuaje? Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ni Lokoma TV. This is an exclusive interview na Dullvani. Tuko maeneo ya Serena. Leo kuna event ya Ongea na Mama. Huu ni wito kutoka kwa Mheshimiwa Rais, though mpaka sasa hivi hajafika, lakini acha tupige story na Dullvani. Bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Dully, waga utokei katika event kama hizi. Leo kipi ambacho kimekufanya mpaka uinue mguu na kufika hapa? Nini hasa kimekusukuma?
Mara nyingi huwaga napendaga kila event nayoalikwa basi nitokee, lakini ukiniona labda sijatokea, aidha kuna majukumu kidogo yanakuwa amenibana na ndio maana kwa sitokee, ila nakuwaga napendaga sana kila napoalikwa basi niwepo hiyo sehemu. Yeah.
Okay, unafikiri serikali sasa hivi especially industry yenu ya sanaa, mnafikiri inaelekea pazuri kuhusiana na ukaribu ambao serikali wanaufanya na nyinyi wasanii, kwa sababu event nyingi though uzuri yake, lakini kuna event kama mbili tatu nne tano hivi zimetokea hapa katikati?
Yeah. Ukiona vitu kama hivi unajua sijazoea, kwa sababu nimezoea tu kwa ndugu zetu wale wanamuziki watakupa invitation nini, kwa sababu wanafanya sana, ila tukiona kama hivi sisi kwetu pia inaanza kuwa hivi, ujue tasnia yetu sasa inaongezeka thamani. Kwa hiyo ni jambo la kulishukuru sana serikali inatuangalia, ambao hata sisi ambao tuna hivyo chipukia, basi kuna vitu vizuri naamini mbele zaidi. Yeah.
Dully ni msanii ambaye sasa hivi unapitia naweza nikasema ni changamoto, lakini kwa namna fulani ndo kitu ambacho kinakufanya ukawa Dullvani mpaka sasa hivi kupitia karakta yako ya kucheza kama mwanamke. Nafikiri ushakutana na maswali mengi sana, lakini mimi tu nikuulize, hii character kuna siku hujawahi kuwaza labda iseme mambo ni mengi sana, sometimes maybe anakudisappoint, hujawahi kuwaza kuacha?
Sijawahi kuwaza kuacha kwa kutokana na zile labda comments ambazo watu wanaongea. No, kwa sababu watu wanaongea kwenye watu wote ambao wamefanikiwa. Ukiingia kwenye page ya Diamond utakuta kuna watu wana diss. Ukiingia kwenye page za kina Chris Brown utakuta watu wana diss, Jay-Z watu wana diss. Kwa hiyo mimi ni nani watu wasini diss? Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana na siwezi kuacha kwa sababu watu wanasema. Nitaacha labda mimi mwenyewe nikiona bwana sasa hapa imetosha inabidi niwe hivi. Lakini sidhani kama mimi mzee mpaka nakufa karakta yangu itaendelea kuwa hii, kwa sababu ndio imenitambulisha na ndio kitu ambacho nakifanya kwa uweledi. Yeah.
Unafikiri kwa nini Watanzania wanakuaga na comment ambazo ni tofauti au mawazo tofauti? Kwa sababu kama ninavyoelewa ni wasanii wengi sana wanaigiza karakta kama za kwako. Tukianzia na mtu ambaye unamkubali ni role model wako Joti, na wengine wengine wengi sana wanaigiza karakta kama yako. Kwa nini sana Watanzania wamekukalia kooni sana?
Kwa sababu labda nafanya zaidi ama nafanya more, yani nafanya zaidi, yani mtu ukiona unajua da, usiponijua unaweza ukajua da ni piece kali mno. Kwa hiyo ukifanya kitu zaidi zaidi watu lazima wataongea. Mti wenye matunda watu ndio waga wanaopiga mawe ili wayapate yale matunda pale juu. Kwa hiyo ni kawaida sana. Yeah.
Unaigiza karakta za kike, lakini nasikia za chini chini wewe ni mtu ambaye unaongoza kwa kuwapanga hawa mabinti zetu hapa mjini. Haikupagi ugumu katika maybe unapokuwa na hisia na mtoto wa kike then unamuhitaji,
Kivipi yani? Hata
yani kumhitaji kimapenzi? Haikupagi ugumu labda kukubaliwa kwa sababu the way character yako ambayo ina display kwa Watanzania?
No, mimi napendwa sana na wadada zetu, wananipenda sana. Na waga sipendagi kuwachezea pia. Kwa hiyo nikiwa na mtu mmoja ni mmoja. Kwa hiyo haiwezi kunipa ugumu, and mimi nachokifanya ni sanaa. Yani kila mtu anatamani kuwa na mtu kama mimi. Yani ukiwa na mimi, yani hivyo kila mtu anatamani kuwa na mtu kama mimi. Kwa hiyo haiwezi kunipa ugumu wowote. Yeah.
Okay. Tumalizie ila mwisho. Hanifa, mimi namtambua kama Hanifa, lakini wananchi wanamtambua kama Jennifer Kanumba. Inaonekana mna ukaribu sana na ushai kukiri mwenyewe, mshaikuwa katika mahusiano japo haya ku work out, lakini still sasa hivi naona comment zile ambazo iko romantic mnaendelea kutumiana, especially mara mwisho ilikuwa ni birthday ya kwako, si ya kwake, alicomment pale comment nzuri sana ambayo iko very romantic. Wote inaonekana mme move on, kila mtu ana maisha yake. Hailetei shida maybe kwenye mahusiano yenu kwa sababu yule na mtu wake na yeye na mtu wake, au still mnaendelea kupasha kiporo?
Kuhusu Hanifa ni mwanamke mzuri, mstaarabu, anavutia, ni kila mtu anatamani kuwa naye. Ushanielewa? Kuhusiana either tuko poa.
Hujanijibu bado Dully.
Tuko poa tu.
Haiwaleteni shida au still mnapasha kiporo?
Hamna, tuko poa, ndio maana nakwambia tuko poa means labda hamna shida yoyote inayoendelea. Hamna shida.
Au kuna kitu bado kinaendelea behind?
Hapana.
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 Okay bwana, asante sana kwa time yako na nikutakie mwendelezo mwema wa shughuli hii hapa ambayo inaendelea hapo.
Asante, ngoja tukale kidogo.